Katika picha kadhaa inaonyesha baadhi ya mashambulizi ya anga Israel huko Gaza. Israel bado inaendelea kuishambulia Gaza. Picha hizi zimewasili hivi punde zikionyesha uharibifu katika Khan Yunus kusini mwa ukanda wa Gaza baada ya usiku mwingine wa mashambulizi ya anga Israel. Kama picha zinavyoonekana, Israel inasema mashambulizi yake yalilenga miundombinu ya Hamas ikijumuisha vichuguu na maeneo ya silaha. Hawakulenga makazi ya watu. Serikali inayoongozwa na Hamas imesema watu 80 waliuawa Gaza usiku kucha. Serikali inayoongozwa na Hamas katika ukanda wa Gaza inasema takriban watu 80 waliuawa na mashambulizi ya Israel, shambulizi la Israel usiku kucha huko Gaza. Taarifa kutoka ofisi ya vyombo vya habari vya serikali ilisema zaidi ya watu 80 wameuawa na mamia kujeruhiwa baada ya uvamizi wa Israel, kulingana na shirika la habari la AFP. Israel imekuwa ikiwalenga Hamas huko Gaza tangu watu wenye silaha walipoanzisha mashambulizi yao dhidi ya Israel tarehe 7 Oktoba na kuua zaidi ya watu 1400. Wizara ya afya inasimamiwa na Hamas inasema zaidi ya watu 5800 wameuawa huko Gaza. Syria inasema wanajeshi wa 8 wameuawa katika shambulizi la Israel. Wanajeshi 8 wa Syria wameuawa na 7 kujeruhiwa na mashambulizi ya Israel kwenye maeneo ya kijeshi katika mkoa wa kusini wa Daraa, vyombo vya habari vya serikali vimeripoti. Shirika la habari la Syria Sana linasema shambulio hilo lilitokea mwendo wa saa 7:40 saa za usiku huko Jumatano. Jeshi la Israel limethibitisha kuwa lilishambulia maeneo ya Syria, ikisema ndege zake za kivita zilifanya shambulio kwenye miundombinu ya kijeshi na virusha kombora baada ya kurushwa na roketi nchini humo kutoka Syria. Kinaendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka ukanda wa Gaza na Israel. Mimi ni Elmando kutoka hapa Bongo5. Israel inataka katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ajiuzulu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel ameambia vyombo vya habari kwamba katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres lazima ajiuzulu kwa matamshi ya kuudhi yaliyotokea katika hotuba yake Jumanne. Katika hotuba yake akidai ukiukwaji wa haki za kibinadamu, Guterres alisema ni muhimu pia kutambua mashambulizi ya Hamas hayakutokea bila sababu. Watu wa Palestina wamekuwa wakikaliwa kwa mabavu si chini ya miaka 58. Lakini malalamiko ya watu wa Palestina hayawezi kuhalalisha mashambulizi ya kutisha Hamas, na mashambulizi hayo kutisha hayawezi kuhalalisha adhabu ya pamoja wa watu wa Palestina, alisema. Akizungumza kwenye kipindi cha BBC Radio 4 The World Tonight, msemaji wa Israel Lior Haiat asema hotuba mkuu wa Umoja wa Mataifa ilikuwa ya dakika moja tu ya maneno matupu kuhusu ukatili wa magaidi wa Hamas na kuhalalisha ugaidi. Badala ya kusimamia na waathiriwa, analaumu waathiriwa kwa ukatili ambao hatujaona tangu ufanyike mauaji ya Holocaust, alisema. Badala ya kuunga mkono na ujumbe uliosema never again, anawaambia magaidi unaruhusiwa kufanya hivyo, tunakubali ugaidi wako wa kikatili kwa sababu Israeli ndio wa kulaumiwa. Hiyo ni kauli kutoka Israel baada ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuongea. Tukiendelea kupata taarifa mbalimbali ni kwamba Israel yafanya shambulizi la ndege zisizo na rubani Jenin huko kukiwa na mapigano kwenye ukingo wa Magharibi. Jeshi la Israel IDF limefanya shambulio la ndege zisizo na rubani wakati wa mapigano ya Palestina karibu na mji wa Jenin katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa na mabavu. Muda mfupi uliopita jeshi la Israel lilisema katika mitandao ya kijamii watu wawili pia wamekamatwa Jenin huku kukiwa na ufyatushaji wa risasi na magaidi wenye silaha, kulingana na taarifa ya IDF iliyowekwa mtandaoni. Mapigano hayo yalizuka wakati Israel ikifanya doria karibu na kambi ya wakimbizi ya Jenin, Israel inasema, na yalianza baada ya wanamgambo wa Kipalestina kufyatua risasi na kuwarushia mabomu wanajeshi wa Israel. Hakuna wanajeshi wa Israeli walioripotiwa kujeruhiwa. Siku ya Jumapili, Israel ilitekeleza shambulio la anga dhidi ya msikiti mmoja uliopo Jenin ambapo ilisema ulikuwa unatumiwa kama uwanja wa gaidi. Endelea kupata taarifa mbalimbali. Mimi ni Elmando kutoka hapa Bongo5.